Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya Manara kwenda kujibu katika comment section ya page ya ZAYLISA ni kwamba tayari ZAYLISA naye pia ameenda kujibu vile vile kwenye ile page ya Manara. Sorry, ameenda kujibu ile comment ya Manara kwamba kilichotokea iko hivi, ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi hawa wawili wapo katika vita ya kurushiana maneno huko mitandaoni kuhusiana na kutoboleana siri baada ya kuachana. Sasa kila mtu anataka kuexpose mabaya ya mwenzie, ikiwa ZAYLISA alianza kusikia habari zimesambaa kwamba yeye ananyanyasa watoto wa Manara na ndio sababu ya ugomvi wake yeye na Manara kutokea. Lakini sasa huyu Zai akaja akaweka ujumbe mrefu sana kuhusiana na tabia mbaya ambazo yeye zimemchosha za Manara, akiwa anadai kwamba Manara anatembea na mouse geli mixer kuwatongoza ndugu wa ZAYLISA. Lakini pia ikuishia hapo, hii issue ikaendelea, iliendelea na ikapelekea baada ya ZAYLISA kuandika hivyo, Manara akaja akacomment pale na akatilia mkazo kwamba nitavumilia vyote lakini sio kunyanyasa wanangu mpaka kuwalipa, kuwanyima chakula na mambo mengine kama hayo. And then hiyo ni comment ya Manara katika ukurasa wa ZAYLISA. Maana ZAYLISA amedondosha siri za Manara pia vile vile akasema kwamba yuko tayari mpaka kufanya interview kwa Mange Kimambi atoboe na expose maovu yote ya Manara. Umeona bwana. Sasa Manara akaenda ka comment akatilia mkazo kwamba sababu ya wao kuachana, kwamba akiwa na imply kwamba sababu ya wao kuachana ni ZAYLISA ananyanyasa watoto wake, yani watoto wa kufikia wa ZAYLISA, watoto wa Manara ambao ZAYLISA amemkuta nao. Sasa ZAYLISA sasa alitaka kujibu pale pale comment ya Manara, lakini inavyosemekana kwa mujibu wa ZAYLISA amedai kwamba huyu Manara alivyojibu katika alivyoenda kucomment pale katika page ya ZAYLISA kujaribu kuexpose tabia mbaya za ZAYLISA, ni kwamba baada ya hapo tu alivyojibu, alivyoweka ile comment akamblock. Umeona, ili ZAYLISA asije akamjibu tena Manara. Kwa hiyo Manara amemblock ZAYLISA. Sasa Zai amekuja amepiga screenshot hiyo yote alafu akaweka ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba mbona umereplay alafu umeniblock kiongozi? Umeona, hilo ndo swali ambalo Manara ameanza kwanza kumuuliza ZAYLISA ameanza kwanza kumuuliza Manara kwamba ame replay comment and then amemblock. Sasa amemuuliza mbona umereplay alafu umeniblock kiongozi? Sasa akaanza sasa kujibu kuhusiana na zile tuhuma ambazo Manara amezitoa kwenda kwa ZAYLISA. Umeona kuna tuhuma ambazo Manara amezitoa kwa ZAYLISA. Tuhuma zenyewe zinazungumzia issue ya yeye kuwanyima watoto wake Manara chakula. Umeona eh? Sasa hapa ZAYLISA ameuliza kwamba chakula kipi labda unachokizungumzia? Hiki hiki kinachobakia na kusaza na kugaragara mpaka tunawapa paka? Hivi zama hizi kweli ni za kumnyima mtu chakula? We mtu mzima kisoda kweli yani. Afu kakapo emoji nyingi za kumcheka. Then akaendelea kusema kwamba nani anayetaka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima, umesahau? Talaka nilianza kuitaka leo? Nimekaa mwaka mzima kwa mbinde na fosi. Umeona, kwa hapa ZAYLISA sasa anamaanisha kwamba yeye hakuwa hata ana mpango wala hakuwa anataka kukaa na Manara. Alishawahi kuondoka wiki nzima. Alivyorudi ni kwamba ilikuwa anakaa kwa mbinde, yani ZAYLISA alikuwa hataki hata kukaa na Manara, lakini Manara alikuwa anakaa ana force na kukaa, yani ana force akae naye. Kwa hiyo ZAYLISA anasema kwamba alikuwa anakaa kwa mbinde na force. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa Manara bwana amejibiwa na ZAYLISA, na huo ndo ujumbe wa ZAYLISA kuhusiana na kile ambacho Manara alikizungumza. Na kwa mujibu wa ZAYLISA anasema kwamba alikuwa anataka kuondoka kwa Manara kwa muda mrefu, sema tu Manara alikuwa anamlazimisha na alishaanza kuombaga talaka kitambo. Umeona bwana. Kwa hiyo hakuna issue ya kusema kwamba labda ZAYLISA alikuwa anang'ang'ania kukaa kwa Manara. Umeona bwana, mambo yako hivyo, na wadau hapo wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na kile ambacho bibie ZAYLISA amekuja hapa kumjibu Haji katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapa kuna mdau hapa anaitwa Miss Reni anasema kwamba bwana, nyumba zina siri mno, leo mambo hadharani. Kwa mtu anasema bwana, nyumba zina mengi hizi basi tu. Kuna mtu anasema bwana, Zai ameshapata anachokitaka, huyo anasepa kama jini. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, then akasema kwamba bwana, mzee alikuwa anangojewa aingie kwenye mfumo na sasa hivi amejaa, kwisha habari yake. Kwa mtu anasema bwana, wapi Dulla Makabila, wapi Simba Sports Club? Kwa mtu anasema bwana, acha tu nijitafutie zangu hela mwenyewe. Zai huyo bwana pia ndio kesha kupaisha mjini. Unatukana naye na kupigana. Okay, haya bwana. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sasa Maimartha Walimzodoa wa nini jamani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba hawa Haji Manara na ZAYLISA walimzodoa Maimartha wa nini? Na tunakumbuka kwamba kulikuwaga kuna sekeseke ambalo lilimkuta Maimartha hususan baada ya kusema kwamba hawa wawili wameachana. Kitu hicho kilimfanya Haji Manara kukasirika na kumfungulia kesi, kumfungulia mashtaka Maimartha wakidai kwamba Maimartha anawachafulia brandi yao kutangaza uongo kwamba wameachana wakati hawajaachana na wao wapo katika mapenzi na mambo mengine mengi sana. Na akasema kabisa Manara kwamba akishafikisha kesi hiyo mahakamani anataka huyu Maimartha alipe faini bilioni. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa hapa wadau wanakuja kusema sasa ile kesi ya nini wakati kweli kumbe walikuwa wana ugomvi, kwa sababu ZAYLISA ameshaweka mambo bayana kwamba alishaondokaga wiki nzima. Umeona eh? Na Manara ndo alienda kumbembeleza arudi, kwa hiyo alikuwa anakaa na Manara kwa mbinde na force. Haya. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, ukifuatilia vichambo vyao huwezi kudhani kama walishawahi kuonyeshana makalio hawa. Kuna maisha baada ya mapenzi jamani. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kumbe ya kweli alienda kwa Dula, mbona walimtukana Maimartha? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa msema bwana, kumeanza kuchangamka sasa mjini, ngoja tuone nini kina happen. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana, mwezi mtukufu wengi sana kwenye iftari walikuwa wanamuona dada hana furaha, na wakasema kwamba na wakawa wanalisema hilo, kumbe ni kweli bwana, wabongo kwa kuona mbali aise wana hatari. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine ambaye anasema kwamba bwana, hawa nahisi kabisa wanataka kuharibu vibe la Simba kushinda. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kinachoniliza zaidi ni kwamba Nandy aliwatungia na nyimbo kabisa ya mapenzi, ila leo hii chali. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, ila Tanzania ukiwa star automatically muda wowote ule unadhalilika aisee. Yaani vitu vya familia yako vinaletwa mtandaoni. Da, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, naombeni mumuite Maimartha haraka sana. Mumuite Maimartha haraka. Bwana, si alitaka kumpelekaga Maimartha mahakamani jamani, kumbe ni kweli alichokuwa anakizungumza. Mambo hayo. Mdau mwingine huyu hapana anasema bwana, Mange yuko mbele ya muda sana. Mzee wa ndege. Kwa mtu amesema kwamba bwana, njooni huku muone kinachoendelea. Mambo yameshakuwa chembwele. So hivyo ndivyo situation ilivyo, ni kwamba tayari Zai amemjibu tena Manara baada ya Manara kwenda kucomment katika peji ya ZAYLISA akiwa na expose mabaya na maovu ambayo Manara alikuwa akiyafanya, ambayo Manara alikuwa ameyazungumza. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie unalizungumziaje hili ambalo linaloendelea huko mitandaoni kati ya ZAYLISA na Haji Manara. Unahisi kwamba ni nani ambaye mwenye makosa, ni nani ambaye amemtendea mwenzie maovu, ni yupi ambaye anazungumza ukweli? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.